Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nyie wachezaji naongezea kitu gani?
Anatuongezea hamasa sana kwa rais wetu, namshukuru mama yetu. Na kama unavyoona sasa hivi milioni 20 ninazo hapa, wenzangu wananisubiri ndani. Hatuna cha kumshukuru zaidi kwamba atuongezee hamasa zaidi ya hii aliyotolea.
Nahodha, mmekuwa na mchezo mzuri sana, matokeo ambayo hakuna ambaye aliyatabiri. Nini siri ya hili kwenye ushindi wa leo?
Mpira ndio ulivyo kwamba usipotabiri ndio mtu anafanya kweli. Kwa hiyo sisi hajatabiri, sisi tunafanya kweli.
Mnakaribia kwenda kutimiza malengo ya mashabiki wengi ama ndoto za mashabiki wengi kuona Young Africans ikifanikiwa kwenda hatua robo finali. Kama nahodha wa kikosi, kiasi gani mnajivunia juu ya hili?
Mpaka sasa tushaenda robo finali. Kwa hiyo tunangoja tumalize mechi ya mwisho tuweze kuingia katika robo finali.
Akili sasa hivi zimeswitch kwenda kwa Al Ahly, mabingwa wakubwa. Nini ambacho unakiwaza mpaka sasa hivi kuwafikiria?
Kwa hiyo tumwachia mwalimu kwa sababu yeye ndio kila kitu kwenye mipango. Sisi wachezaji tufuata maelekezo yake tuweze kucheza nao kwa kwao.
Kapteni, kitaalamu zaidi Pacome Day unaizungumziaje?
Mmekuwa na wakati.
Pacome Day mmeiona kama hivi ushindi wa goli 4-0 ndio tunachokitaka sisi kama wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wetu, nasema alhamdulillah walichopata, basi tuweze kwenda mbele zaidi.
Mbona hujapiga bleach kapteni?
Bwana huyu sio mwanasiasa eh? Mwacheni kapteni wangu.
President.
Salamu alaikum.
Salam President.
Mheshimiwa Naibu Waziri mwenye baraka. Mheshimiwa Naibu Waziri mwenye baraka.
Mimi nakibeba kismati cha mama nakileta hapa.
Ah, kabisa. Ni kakaangu hapa, katibu mkuu wa wizara, viongozi wote ambao wamefuatana na sisi, kakaangu Gumbo, Gambo na viongozi wote. Leo ni siku kubwa na siku ya furaha kwa wana Yanga, lakini kwa Watanzania kwa ujumla. Qualification ya kwenda robo finali kabla ya mechi moja haijawahi kutokea katika klabu yetu. Na hili ni jambo kubwa kwetu. Sisi lazima tujivunie kwa haya mafanikio. Haya mafanikio sio ya Yanga peke yake. Haya mafanikio yanabebwa na watu wote, wanachama, wapenzi na mashabiki wetu, viongozi wetu kuanzia federation, lakini pia uongozi imara wa wizara chini ya Dr. Ndumbaro na kakaangu Hamisi Mwinjuma, lakini kwa kipekee kabisa Mheshimiwa Rais ambaye yeye amefungua baraka hizi zote. Mafanikio haya tunayapata hayatoki sehemu nyingine, yanaanza kwa namba moja ambaye ni Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Leo Young Africans ina qualify kwenda robo finali bila ya kumaliza mzunguko wake wa sita. Hii ni heshima kubwa kwa taifa letu, heshima kubwa kwa klabu ya Young Africans, lakini heshima pia kwa rais wetu ambaye miaka michache ijayo tutakwenda kuhost AFCON hapa. Hatuwezi kuhost AFCON kama timu zetu hazifanyi vizuri. Kwa hiyo hii ni thamani mojawapo ya kuiongezea taifa letu, lakini pia ni maandalizi ya kuonyesha Tanzania ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais, kushukuru wizara, na leo kakaangu FA yuko hapa, tukiwa pale juu alikuwa anaweka dua zake. Kuna watu wanajua FA hana timu, lakini leo nimegundua ni mwanachama wa Young Africans. Ameiombea timu yetu baraka. Na mwisho zilipofika tatu nikamwambia mheshimiwa, kuna goli moja la nne likipatikana tunapata automatic qualification. Akaniambia kwa baraka za Mungu tutapata. Nakushukuru mheshimiwa, dua zako zimetimia na tukapata kweli goli la nne. Na leo tumequalify. Kwa hiyo niwashukuru, lakini pia mheshimiwa katibu mkuu, tunafurahia pia Pacome Day na kuona wewe pia ni mzee wa vitendo. Tufikishie pia shukrani, tumepokea mzigo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kupitia kwa wizara na vijana watafurahia sana. Nawashukuru na kila la heri.
Umeweka rekodi ya kuwa kiongozi wa kwanza kijana kwa kampuni kubwa Simba na Yanga kuaminiwa katika nafasi ya uongozi, kuwa rais wa kwanza kupata nafasi hiyo, lakini pia umeweka rekodi ya kuipeleka Yanga kwenye fainali ya CAF Confederation Cup kwa mara ya kwanza katika historia yake. Leo unaweka rekodi ya kuipeleka Yanga hatua ya robo fainali kwa kama kijana, unajisikiaje?
Mimi kwanza sina chochote nilichokifanya. Yaani hizi ni kazi zimefanywa na baraka ya Mwenyezi Mungu na wanachama na wachezaji wetu. Sina chochote nilichochangia hapa. Mimi nipo tu kama picha. Kwa hiyo nawashukuru sana. Asanteni sana.
Kwa kumalizia, unazungumziaje kipakome cha katibu mkuu?
Katibu mkuu katisha. Katibu mkuu katisha.
Na chochote atakachosema Ally Kamwe tumo, ila situvalishe nepi.
Asanteni jamani.
Nashukuru sana.